Okay, kama nilivyokuambia tu tumezungumza na Malcolm, sasa hivi tunazungumza na mama Malcolm na tunazungumza naye mawili matatu kuhusiana na malezi na nini, lakini kubwa zaidi tunazungumzia hapa ni upendo. Amekuwa ni mama bora sana. Tumemsikia Malcolm alikuwa anamzungumzia mama yake hapa, anamsifia sana. Mama Malcolm, kwanza nikupe tu hongera, sio pole, kwa sababu kila kitu ni mpango bwana. Malcolm unaweza kumzungumziaje kwa ufupi? Kijana namna gani?
Yeah, asante. Nikisema nimzungumzie Malcolm, ni mengi, yani nitasema mengi. Kwa ufupi nasema Malcolm mtoto mzuri. Yeah, sema sasa hivi kashakuwa kijana, sema ni kijana mtoto mzuri sana. Ni mtoto ambaye hajui kulalamika kwanza. Ni mtoto ambaye amejikubali na kila kitu yeye anaamini ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa kila kitu kinachomtokea yeye kwake anakwambia ni Allah. Anasema Allah ndo anajua zaidi, Allah ndo kila kitu, Allah ni. Ni mtoto mzuri sana na anashukuru kwa kila jambo. Kila unachomfanyia yeye kwake anashukuru, anashukuru sana mno mno mno. Lakini hiyo nafikiri tangu utoto wake, maana nakumbuka hata alivyokuwa mtoto, nakumbuka hata hapa kwa babu na bibi yake alikuwa akipewa hata chakula. Nakumbuka kuna wakati paka kuna msemo wake alikuwa anapenda, alikuwa mdogo, alikuwa anasema nashukuru. Mpaka unamuona kama huruma, unasema shukuru, no it's okay, yani unakuta saa haina shida na nini. Ni mtoto mzuri mwenye upendo, tuseme anapenda watu mno mno mno. Ana sifa zote njema kwa kweli. Nashukuru, nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia Malcolm, kijana Malcolm. Yeah.
Mara nyingi wamama wengine wakipata mtoto wa namna hiyo ambaye labda ana matatizo kama alikuwa nayo Malcolm, wanakimbia. Kwa nini ulipambana na mpaka sasa hivi una furaha, maisha yanaendelea?
Yeah, huwezi, nashangaa, yani nashangaa mnavyoniambia kuna watu ambao wanakimbia. Mtoto wako mwenyewe umemzaa unakimbiaje? Huwezi kukimbia. Mimi naamini Mwenyezi Mungu ndo mipango yake kila kitu. Alafu na Mwenyezi Mungu nasemaga siku zote hawezi kukupa mtihani ambao hutoweza kuubeba. Kwa chochote anachokupa atakupa na njia tu. Kwa hiyo tunatakiwa tu kukupambana, kukubali, ya. Na ukimwamini Mungu kila jambo linawezekana. Kwa naamini hivyo, kwa naamini na wazazi wengine kama wako, najua shakusikia story nyingi unakuta watu wanakimbia au wanafanyaje, wanaona kama ni kitu kikubwa sana au kitu ambacho hutokiweza au, lakini nawaambia unaweza. Unaweza. Mwenyezi Mungu akikupa mtihani anakupa na njia. Anakupa na atakupa tu means, atakupa njia, atakuonesha njia nani. Lakini pia mimi sijisemi kama ni hodari sana. Nafikiri pia Mwenyezi Mungu pia ananiongoza kwa yote, ndio, kwa sababu ni maswali mengi ambayo naulizwa, naambiwa umewezaje, labda ungeweza kukimbia, labda hivyo niliweza kubadilisha lifestyle yangu kwa ajili ya mtoto. Inaweza ikawa ngumu, lakini kwangu mimi sioni kama ni ngumu, kwa sababu nimechukua kama ni part ya maisha yangu. Sasa kuna kitu gani kingine cha muhimu zaidi ya mtoto wako? Na mtoto wako ulimbeba tumboni miezi 9, ni wako. Kwa hiyo hakuna mwingine anaweza kuchukua hiyo nafasi, ni wazazi. Yeah.
Mwanzoni wakati mnaanza kupambana pambana kumweka sawa, kwa sababu mjua anavyoumwa amkupata ile final say kwamba bana Malcolm ndo atakuwa maisha yake hivi.
Yeah.
Siku umepata taarifa kwamba Malcolm ndo maisha yake hivi, ulipokeaje taarifa?
Asikwambie mtu, kwa yoyote, kwa mzazi yoyote ni ngumu. Yeah. Ilikuwa ngumu na niliumwa sana. Alafu kwa sababu pia baada ya kujua anasumbuliwa na nini, baada ya kujua ugonjwa wake huo muscular dystrophy na kujua kwamba kuna hauna tiba na itakuwaje, ni ugonjwa endelevu, sio? Lakini nishaongea sana kwenye nani zilizopita media hizo nyingine, ni ugonjwa endelevu ambao nilikuwa nasoma najua baada ya hapo akifika umri gani atakuwa hivi, hata hivyo vitu vina nani, atakuwa hawezi. Na ni kweli, na anapitia wakati mgumu, wakati mwingine hata mimi, wakati mwingine natulazimika tulali usiku kucha mpaka asubuhi, ni maumivu anakuwa nayo sana. Hata yeye anapopata maumivu, anavoumwa yeye na mimi pia nakuwa hoi vile vile, naumwa hivyo hivyo. Na ni ngumu sana, lakini nafikiri Mwenyezi Mungu pia alinisaidia. Alafu na ndio maana nasema upendo ni kila kitu. Nafikiri na familia niliyozungukwa nayo pia ni ya upendo. Nawashukuru sana wazazi wangu wote wawili, baba na mama. Nashukuru sana kwa uwepo wao, na Mwenyezi Mungu nawaombea kwa Mungu, Mwenyezi Mungu awape maisha marefu zaidi, kwa sababu bado nawahitaji sana.
Kwa hiyo wao pia wamechangia kwa kiasi kikubwa mimi pia nafikiri kuwa hivi nilivyo. Ya, nawashukuru sana. Alafu Mwenyezi Mungu, anasema ni Mwenyezi Mungu anakupa nguvu pia nafikiri na ndio ni hivyo nilivyo napambana namna hamna jinsi, na unajua kama mimi nilipata upendo kutoka kwa wazazi wangu, kwa nini tusimpe upendo mtoto wetu? Yeah. Ko unajifunga, unaweza, unapambana na Mungu anaonesha njia, anakusaidia na
Baba ana nafasi gani? Kwa sababu amemsifia sana pia mzee wake, lakini amemsifia mzee wake Masoud Kipanya kwa kumchagua mama bora. Ehe, ana mchango gani mzee?
Ni babake, ni baba wa mtoto wangu. Ni rafiki wa Malcolm sana, yuko karibu na Malcolm sana. Actually anatusaidia, anamsaidia sana Malcolm. Kwa maana kuwa kwa sababu mimi sasa hivi nilibidi lazimu niache shughuli zangu nyingine zote nikae kumlea Malcolm. Kwa yeye anahakikisha Malcolm anapata huduma zake zote muhimu. Kwa nashukuru pamoja na ndugu wote wanaozunguka wanasaidia kwa kina, lakini babake kwa wakati wote anahakikisha Malcolm anapata mahitaji yote anayohitaji na upendo pia anampatia sana upendo Malcolm. Vile hata kama akiwa mbali na saa nyingine anakuwa busy saa nyingine na shughuli zake na nini, lakini anahakikisha wanawasiliana, wana nani chochote anachokihitaji na nini, na mwenyewe kama anavyosema ni rafiki yake, ni rafiki yake sana, ya wanapiga story nini, ni rafiki yake sana. Yeah.
Sasa hivi swala limekuwa exposed sana, limeanza kukua, limekuwa yani kama ndo mnaamua kuliachia kwa media watu wajue nini kilikuwa kinaendelea na nini. Kwa nini ni sasa? Lakini Malcolm amesema ni kuwa mna create awareness kwamba mmeona tatizo hili ni kubwa na watu wako nyumbani na wanakimbia watoto, lakini nyie ukiwa kama mama, kwa nini sasa hivi? Sasa hivi?
Yeah, sasa hivi. Zamani Malcolm alikuwa mdogo. Kwa hiyo alikuwa hajui vizuri. Nafikiri hata alikuwa hawezi kujieleza kama hivi sasa anavyoweza kujieleza. Kwa na sisi hatukutaka tumsemee. Tulikuwa tunataka Malcolm awe mkubwa mwenyewe, ajielewe, aseme mwenyewe. Ndio kama hivyo, kama mwenyewe alivyokuwa anaandika, maki alivyoanza alianza kuandika na story yake kwanza. Kuna story zilitambaa kwenye mitandao. Ukiona kwenye Instagram yake utaona alianza na story yake, alikuwa anaandika taratibu kuhusu story ya maisha yake. Kwa hiyo na sisi tukaenda.